Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Sisi tupo wanne. Wa kwanza anaitwa Msafiri Athumani, wa pili ni mimi Hamisi, wa tatu ni Rashidi Athumani na wa nne ni Rahma Athumani. Nakumbuka baba kabla hajafariki mchana wake, nilivyorejea chuo hakuwa katika hali nzuri, lakini alikuwa anaongea kawaida, everything anafanya kawaida. Akanituma nimpeleke mdogo wangu shule Salma Kikwete, alikuwa anafanya uhamisho. Nikampeleka kule, tukafanya procedure. Nilivyorudi hapa nikampa mrejesho, then nikamwambia ngoja nikapumzike, bado hajakuongea vizuri. Akasema sawa. Saa 2 nimekuja kumcheki, kusema kweli alikuwa haongei, alikuwa na hema kwa tabu sana. Na nilimuuliza unaendeleaje, hakunijibu, hakunijibu kabisa. Baada hapo akaletwa chakula, alishindwa kula, alishindwa kula, lakini nikamwacha nikaenda kupumzika kidogo. Then kaka alivyorudi saa 4 usiku, mzee hakuwa katika hali nzuri. Akawa anamuuliza, alimsalimia mzee akaitikia kwa kichwa tu, hakuwa anaongea. Kaka akasema ngoja apumzike kidogo hapo, amsikilizie kama anaweza akamshtua kama anahitaji maji au la, lakini haikuwa hivyo. Then saa 8 usiku akatuamsha watoto wake wote, I mean wadogo zake, kaka ndo alituamsha sisi. Akatuambia baba mchana alishindaje? Tukamwambia everything ilivyokuwa. Akasema basi sawa, tujiandae tumpeleke baba hospitali. Ndio tukamwandaa hapa, tukatafuta gari akaenda hospitali. Kufika hospitali akapokewa vizuri pale mapokezi. Akaingizwa kule emergency kwenda kufanyiwa vipimo. Wanasema alikuwa anapumua kwa tabu, kwa hiyo oxygen yake ilikuwa ndogo. Wakamwekea kifaa cha oxygen akawa anapumua oxygen, lakini kabla hajamwekea oxygen alikuwa anasema msinikie oxygen, akawa anakataa. Lakini madaktari waliforce kumwekea kwa sababu ni jukumu lao, ni kwamba mgonjwa yoyote ambaye anafika pale akiwa hapumui vizuri lazima amwekee oxygen kwa ajili ya kumsupport kupumua. Na alikuwa anapumua kwa shida sana na mapigo yake yalikuwa chini sana, kwa hiyo akawa wana support kwa oxygen. Akawa analalamika sana baba, anasema naumia, naumia, naumia sana. Alikuwa anaongea kwa tabu, lakini madaktari walifanya kazi yao. Then ilipofika saa 12 kasoro wakawa wamemaliza kumfanyia vipimo, walimpiga ultrasound, then wakawa wanamsafisha. Akamsafisha pale, nikaitwa na mimi, nikaitwa na bro, wakasema kwamba baba alikuwa anapumua kwa tabu kwa sababu mapafu yake yalikuwa yamejaa maji, kwa hiyo akashindwa kupumua vizuri na moyo wake ulikuwa unasukuma damu taratibu sana, yani kwa shida. Then akatupa taarifa kwamba baba amefariki. Then baada hapo ndo tukafanya process za kuwapigia ndugu wengine, Kuwajulisha habari ya msiba. Short ndio hivyo.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.